Tuwe watoto kabisa wa Mungu ambaye tunaamini kwamba Yesu amekuja kutupa uzima. Basi uzima sisi cha kwetu ni uzima. Hebu rudi pale kwenye Wakorintho wa pili 3. Tusome kitu fulani hivi.
Korintho 2:3 mstari wa 7.
Nataka usome sio mstari wa 7. Nataka usome kuanzia mstari wa 14.
14. Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo
Yaani hata leo, sikiliza neno analosema, sikiliza neno analosema Paulo.
utaji huo huo
Hata leo agano la kale likisomwa, utaji huo huo waka. Utaji maana yake ni nini?
neno
Kizuio, pazia. Yaani huyu mtu anatembea anaona kabisa, lakini ghafla amepigwa utaji. Hivi unategemea nikifika kwa huyu mwenye kamera nitajua nimefika? Kwa nini? Siwezi kuona. Anasema hata leo agano la kale likisomwa. Anapozungumza agano la kale azungumzi vitabu, anazungumza the law of Moses, Torati ya Musa. Kwa sababu ndio agano. Hata leo agano la kale lisomwapo. Haya ni maneno ya Paulo anayosema. Hata leo agano la kale lisomwapo. Endelea kusoma. Utaji ule ule wakaa, endelea, lakini haikufunuliwa.
utaji huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
15 ila
Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo
ana alo. Amesema hata leo nini? Torati ya Musa ikifanya nini? Inakuwaje? Hata leo Torati ya Musa isomwapo inakuwaje?
utaji huikalia mioyo yao.
Utaji uikalia mioyo yao. Yaani ukisoma Torati ya Musa kuna kitu kinakuja kinakaa kwenye moyo wako, kinaufunika moyo wako, hauwezi kuona. Unakuwa kiziwi, unakuwa kipofu, unakuwa kila kitu usikii. Kwa nini? Kwa sababu unaisikiliza Torati inavyosema. Unaisikiliza Torati inavyosema. Unaisikiliza Torati inavyosema. Soma mstari wa 16.
16. Lakini wakati wowote
Aha.
watakapomgeukia
Sikiliza huu wito. Lakini wakati wowote watakapomgeukia
Bwana, ule utaji huondolewa.
Kwa hiyo kumbe kuna side mbili hapa. Kuna Musa. Sawa? Alafu kuna nani?
Bwana.
Kuna Yesu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wakati wowote wanapomsoma huyu kunakuwa na utaji. Yaani pazia. Yaani kipofu. Wakati wowote wanapomsoma huyu wanapata utaji mioyoni mwao, wanapata pazia, waoni mbele, wanakuwa vipofu, wanakuwa kwenye giza. Lakini wakati wote wakigeuka, wakiacha kumwangalia Musa, wakamwangalia Bwana. Bwana ni nani? Kuna Bwana mwingine zaidi ya Yesu? Lakini wakati wote, mstari wa 16 anasema, lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, utaji huondolewa. Pazia huondolewa. Kipofu huondolewa. Kila kitu huondolewa. Mstari wa mbele hapo.
17. Basi Bwana ndiye Roho,
Bwana ndiye Roho.
walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Lakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi tumekuwa hatupendi uhuru. Tunapenda tutembee kwenye maneno ambayo hatuwezi kuishi nayo, hatuwezi kwenda nayo. Tunapenda tuyaseme kwa sababu yanafurahisha. Ukiyasema yanafurahisha. Ukiyasema yanafurahisha. Mimi nakuhakikishia, ukisema sheria inafurahisha kwa sababu inakuweka katika namna fulani ya kiroho, yani mtu wa kiroho. Unajua watu wa kiroho, yani unakuwa mtu fulani ambaye umejishape hivi, umekaa kiroho. Kwa hiyo inafurahisha, inapendeza namna hii, inapendeza namna hii. Ila ikifika kwenye kufanya hicho unachokisema haiwezekani. Ndio maana Yesu alipoletewa mwanamke mzinzi mbele yake, tunajua alichofanya. Wakamleta wakamwambia, mwanamke huyu tumemkuta katika tendo la uzinzi.
Na katika Torati yetu, halo?
Halo.
Katika nini?
Torati yetu.
Torati yetu Musa ametuamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Wewe unasemaje? Yeye alisemaje?
Safi.
Anadhania kwamba yeye hana dhambi, hajawahi kufanya kosa, awe wa kwanza kumrushia jiwe huyu. Ilitokea nini? Kuna mtu alimpiga mawe? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuishika sheria, hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwenye ile sheria. Kila mtu anakufa kwenye ile sheria. Kwa hiyo Yesu anawaambia acheni hayo mambo yenu ya zamani. Huu ni wakati wa neema. Huyu mtu amefanya ni kwa sababu tu mmemuona. Ila kuna wengine hapa wengi, tena inawezekana hata mmoja wenu ambaye mko naye hapa ndiye aliyefanya naye huyu. Lakini yeye hapigwi. Na wengine waliofanya kwenye giza huko na wenyewe wapigwi. Lakini huyu kwa sababu tu ameonwa, mnataka mumpige? Hapana. Leo hebu tuende haki bini haki, ambaye hajawahi kufanya, wewe wa kwanza kumpiga. Wote waliondoka. Alafu kitu ambacho nilikipenda zaidi pale, Yesu anamuuliza yule mwanamke, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Akamjibu, hawapo Bwana. Akamwambia, nenda zako, hata mimi sikuhukumu. Hata mimi sikuhukumu. Nani alisema hayo maneno? Hata mimi sikuhukumu?
Yesu.
Yesu. Kwa nini hata yeye amhukumu? Kwa sababu yeye huduma yake sio hii. Yeye huduma yake ni hii. Hii ilikuwa ni huduma ya Musa. Kwa sababu wale walivyokuja wakaintroduce huduma ya Musa imetuagiza tumuue. Kwa sababu gani? Kwa sababu huduma ya Musa ni huduma ya mauti. Kwa nini huduma ya mauti? Kazi yake ni kuiba uzima, kazi yake ni kuchinja ili ufe, kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo yule mwanamke siku ile ilikuwa amekutana na huduma ya Musa, alikuwa anaibiwa uzima, alikuwa anachinjwa, alikuwa anaharibiwa maisha yake. Angebaki kwenye historia. Leo unachagua nini? Leo unachagua nini? Mara fulani kwenye Ufunuo anasema hivi, mtu akija kwangu awe na moja, lakini asiwe na mawili. Asiwe baridi, asiwe vuguvugu. Achague moja, awe baridi sana au awe moto. Mlishasoma mahala hapo. Lakini akija kwangu akiwa lukewarm, akuwe vuguvugu, mimi nitamfanya nini? Nitambembeleza, atakaa kwangu. Ndivyo alivyosema. Amesema nini?
Nitamtapika.
Nitamtapika. Kwa nini anakutapika? Na anaposema kwamba ni baridi au vugu au moto, maana yake ni nini? Anasema uende kwake either kwa sheria au kwa neema yake. Lakini usije na hivi vyote viwili. Kanisa leo linataka litembee na vitu viwili. Linachukua neema ya Yesu Kristo inakuwa ya kwake, lakini vile wanamchukua na Musa, anambia Musa, na wewe hatukuachi, twende na wewe vile vile. Yesu anasema no, you can't mix. Huwezi ukachanganya hivi vitu vikawa pamoja. Haviwezi kukaa pamoja kwa sababu kimoja ni nuru ambacho ni uzima na kimoja ni giza ambacho ni mauti. Haviwezi kukaa pamoja. Anasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna. Hauwezi ukaweka mauti na uzima vikakaa pamoja, haiwezekani. Hauwezi kuweka nuru vikakaa pamoja, haiwezekani. Kwa hiyo lazima uchague one, kitu kimoja. Kwa hiyo chanzo cha sheria kilikuwa ni hicho. Baada ya mwanadamu kuabudu sanamu, Mungu akaamua kuwapa sheria, na aliamua kuwapa sheria wana wa Israeli ili wafe. Aliwapa sheria wana wa Israeli ili wafe. Ndio maana anapokuja Yesu, sikiliza hii kitu vizuri. Sikiliza hii kitu vizuri. Ndio maana anapokuja Yesu mahala fulani, mwanamke mmoja akamfuata. Alafu Yesu akamwambia, siwezi kuwapa mbwa. Sema mbwa. Kuwapa mbwa. Kuwapa mbwa nini? Chakula gani? Chakula gani? Chakula cha watoto. Hapo alipokuwa anazungumza habari ya watoto, alikuwa anazungumza kina nani? Yule mwanamke ni binadamu. Wewe unategemea yule mwanamke alikuwa ni mbwa? Hakuwa mbwa. Alikuwa ni binadamu. Lakini alisema siwezi kumpa mbwa, kuwapa mbwa chakula cha watoto.
Alikuwa mbwa kwa sababu tu alikuwa sio Mwisraeli. Alikuwa sio Mwisraeli, kwa hiyo alikuwa ni mbwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati Yesu anakuja kuwakomboa wanadamu katika dhambi, alikuja kuwakomboa Waisraeli katika dhambi ndani ya Torati. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke ambaye alienda akaitwa mbwa, alikuwa hakuna Torati hata moja ambayo imewahi kumhukumu siku moja. Kwa hiyo Yesu anaposema siwezi kuwapa mbwa chakula, alikuwa hana maana kwamba huyu mwanamke ni mbwa. Alikuwa na maana kwamba hichi chakula ambacho amekuja nao kwa wakati ule kilikuwa hakiko designed kwao, kilikuwa designed kwa wana wa Israeli. Ndio maana anapoondoka anasema hivi, ni vyema mshike njia muende katika kondoo zilizopotea za nani? Kondoo zilizopotea za nani? Za Israeli. Kwa nini anasema ni bora mshike njia muende katika kondoo zilizopotea za Israeli? Na akasema njia ya mataifa msiende. Hakusema hivyo. Kwa nini anasema njia ya mataifa msiende? Kwa sababu mlima Sinai mataifa hawakupewa torati. Kwenye mlima Sinai mataifa hawakupewa torati. Kwa hiyo haziwezi kuwa hukumu, hazikuwa za kwao. Ila wapo mataifa ambao wanaingiaga kwa utashi wao wenyewe. Hebu soma pale Warumi. Warumi. Warumi 2. Nimeongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Vina blast kichwani au mko okay? Mimi naongea ni kana kwamba labda niko kawaida tu, wengine inawezekana vichwa vinawaka moto. Tuko sawa? Eti guys, are we okay? You are not okay. Ask. Huh? Naomba uulize.
Nilitaka nijizungumzie masuala ya command na sheria. Lakini pili na hiyo juu ya wezi. Kwa sababu hatuna namna yote, kwa sababu neno limesema ni wezi na wanyang'anyi. Ni Yesu Kristo alisema. Sasa tutaenda beyond sana kutafuta, maana yake hatujui kwamba aliposema ni wezi, sijui kama alimaanisha kwamba wote hajaenda mbinguni hiyo, lakini yeye alitamka kwamba ni wezi na wanyang'anyi. Kwa the way neno linabakia kwa pale ni wezi na wanyang'anyi. Sasa tunatafuta alikuwa anamaanisha nini? Kama tunajua alienda mbinguni, alitaka maanisha nini? Hiyo ndio ilikuwa concern yangu, lakini hatuna jeuri ya kubisha kwa sababu alitamka hilo neno, ila maana yake nyuma hatujui. Yes. Ila ya pili kwenye sheria na amri nilikuwa najaribu kulitafakari kwa sababu kitoka mwanzo mpaka mwisho najua pale ukiangalia tunaziona ni amri tupu. Nasema amri, sijajua sheria. Sasa hapo nilikuwa najaribu kufunguka, nilikuwa natafuta sheria iko wapi. Kwa mantiki tunajua, nasikiaga kwenye masikio yangu inazungumzia kwamba sheria ya Bwana inasema, lakini kwa tafsiri iliyokuja hapa kwamba ile ni amri. Kwa mantiki tukisema ile ni amri, maana yake sheria hatutaiona kwenye Biblia, kwa sababu ninatamani kufikiria toka mwanzo Mungu mwenyewe alisema usile tunda la katikati. Still yet I see a kind of command. Kwa naona kama bado ni amri. Kumbe amri pia nilikuwa na question hapo hapo kwamba sheria je, zilianza wakati wa Musa ama ni kabla ya Musa? Kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ameoda hiyo kitu, wasile tunda la katikati. Kama ni amri, maana yake nachukua ni amri ya kwanza hiyo. Lakini Musa alikuja nazo zingine, na hapo nitaambatanisha swali langu pia kwamba alipokuwa anashuka hawa watu akaona anaabudu miungu, ile kwamba asiabudu miungu ilikuwa ni nini? Kwa sababu sheria zimekuja wakati wa Musa kutoka Sinai, na hawa watu walikuwa wanaabudu Mungu na akachukia kwamba kwa nini anaabudu miungu. Najiuliza bado sheria ilikuwa haipo. Lakini pili nikimalizia kwamba tukisema kwamba hatuko chini ya sheria, bado tunajua bado Yesu Kristo mwenyewe kaongezea sheria kwamba amri mpya ninawapa, maana yake still yet we existing on the floor of laws. Sasa hapo nitamani kwamba na mimi nifunguliwe pia.
Yeah. Umenena vyema sana. Ila ninachotaka kumwambia tu ndugu yangu, nataka umuelewe huyu Mungu ninayekwambia. Mungu is the master of the universe. Master, yani unajua master. Kila kitu, yani nataka nikupe leo siri kubwa ya ajabu sana ambayo unaweza ukaikubali au ukaikataa. Kila kitu kilichopo chini ya jua unachokiona. Yani kila, nikisema kila kitu namaanisha kila kitu unachokiona chini ya jua, unachokisikia, yani vyovyote vile utakavyokiona, kiwe kizuri sana, kiwe kibaya sana, kiwe, hakuna kimoja ambacho Mungu hajakifanya. Yani we kione utakavyokiona, lakini hakuna kimoja ambacho Mungu hajakifanya. Kimoja.
Yaani juzi kuna picha moja ilikuwa inatembea kwenye mitandao. Watu fulani wamechinja watoto huko wapi huko? Wapi huko?
Iringa.
Mbinga si wapi?
Njombe.
Hivi kile kitu nyinyi mlikiona ni kizuri? Mungu pia alikifanya. Hautaki. Mungu pia alikifanya. Mungu anasema hivi, Mungu alifanya vitu vyote, hata ubaya aliumba kwa sababu ya siku za ubaya. Yaani ubaya wote unaouona uliumbwa. Yaani uliumbwa, ule ubaya uliona siku ile umefanywa Mbinga, Mungu aliuumba siku moja, huu utafanywa sehemu fulani. Ndio Mungu ninayemzungumza mimi. Mimi sizungumzi Mungu ambaye yuko limited mnayemfikiria ninyi. Namzungumza Mungu ambaye hata wezi walioiba TV yako aliwafanya na akawapa hiyo kazi wafanye. Ndio namzungumza Mungu ameumba watu wote na akili zote unazozifikiria amezifanya yeye. Siku moja Mungu akiwa kwenye jopo lake anajidiscuss, anatafuta solution. Ngoja nikupe. Huko wakati wa wana wa Israeli, usitangulie mbele kubisha. Nakupa tusoma Bible. Yuko na wana wa Israeli, ufalme wa Israeli wanataka kwenda kupigana mara fulani. Mungu amekaa kule juu. Mtumishi mmoja, mfalme mmoja wa Israeli akamuudhi Mungu. Mungu akataka yule mfalme afe. Mmeshasoma hiyo hadithi? Yule mfalme anataka afe. Akasema hivi, nitafanyaje huyu mtu afe? Malaika wote mbinguni wapo pale wanajadili, wanasema tutafanyaje? Tutafanyaje? Hivi nani alitoa solution? Nani alitoa solution? Bible inasema pepo mchafu akainuka akamwambia Mungu, nitume mimi. Hivi umesikia ni nani? Pepo mchafu. Uchafu wote anao. Anajua mimi najua jinsi ya kufanya, nyinyi mnajifanya watakatifu ila mimi. Hivi hawakuwa mbele za Mungu? Alikuwa anaongea mbele za Mungu, pepo mchafu anamwambia nitume mimi. Alafu Mungu anamuuliza pepo, anamwambia utafanyaje? Hata Mungu hajui atafanyaje eti. Anasema utafanyaje? Anasema mimi nitaenda kuingia kwa manabii wake wote. Alafu nitatoa unabii wa uongo kwamba aende vitani na atashinda. Na atainuka kwenda vitani atashinda. Na akifika kule upanga utamkatilia mbali. Akamwambia nenda na ufanikiwe. Ha, pepo unajua. Sijui nyinyi Mungu mnayemfikiria ni yupi? Mimi namfikiria Mungu mwenye kila kitu. Hata hawa ambao ninawazungumzia leo ni wevi na wanyang'anyi, ni Mungu ndio aliwatuma wachinje, waharibu, wafanye kila kitu. Ni Mungu ndio alituma haya maneno yote ya kuwaua hawa watu. Hata yule mwanamke siku alitakiwa kuuawa, alikuwa anauawa kwa mujibu wa maneno ya Mungu. Watu walikuwa wanakatwa mikono kule zamani, walikuwa wanakatwa mikono kwa mujibu wa maneno ya Mungu. Na muongelee Mungu huyo. Na muongelee Mungu ambaye anakutana na shetani, anamuuliza shetani, unatoka wapi? Unajua sisi tunaye Mungu ambaye anamuogopa shetani. Tunaye Mungu, tunaye shetani ambaye anamuogopa Mungu, anamkimbia, kaingia huku katokea huku. Lakini mimi namuongelea Mungu ambaye akikutana na shetani anamwambia, shetani umetokea wapi? Anambia nilikuwa nazunguka zunguka huko. Sema umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Sema yeye nimemuona. Umemuonaje alivyostahili? Sema kwani wewe unafikiri anakucha wewe bure? Wewe ulivyomstawisha vile kwa nini asikunani? Sikiliza, namuongelea Mungu huyo. Namuongelea Mungu anayetoa ruhusa, Mungu anayetoa ruhusa ya wewe kuja kuvamiwa na kunyang'anywa kila kitu chako. Namuongelea Mungu huyo. Shetani anamwambia niruhusu mimi niende nikamguse Ayubu uone kama hata kutukana. Hivi Mungu alisemaje? Akumwambia nenda, lakini usiguse mwili wake. Akaenda, akagusa kila kitu chake, akamaliza, akarudi, akamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Sema nimemuona, lakini mtu anaweza kupigana na kila kitu kwa ajili ya mwili wake. Anaweza kutoa kila kitu kwa ajili ya mwili wake, lakini niruhusu niende nikaguse mfupa wake. Mungu anamwambia nenda ukamguse, lakini roho yake. Naongelea Mungu huyo ambaye anaweza kuruhusu wewe upigwe na magonjwa ya ajabu kabisa, lakini roho yako isiguswe. Namuongelea Mungu huyo. Mimi leo nilipo hapa nitaongea kwa kifupi sana. Nimekuwa nafanya kazi benki vizuri kabisa, nalipwa vizuri, nalipwa pesa nyingi. Mtu mmoja akanishauri, rafiki yangu akaniambia, acha hiyo kazi bwana, we mtaalamu unaajiriwa kwa nini na vitu kama hivyo. Nikamsikiliza, nikamjoin, tukaingia naye team, tukafanya naye kazi.
Tumefanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi, tukapata kazi. Kwa kifupi sana ndaeleza hichi kitu kwa dakika 5, ni kitu kirefu. Tukapata kazi mahala, tukawa tunatakiwa kupiga hela ndefu kabisa. Wakati tunataka kupiga ile hela ndefu, yule bwana alinigeuka. Hata kama ananisikiliza sasa hivi. Yule bwana alinigeuka, akanitoa kwenye umiliki wa ile kazi. Na ilikuwa ni kazi ndefu sana. Kwa kusema story iwe fupi, hamna kitu kiliniumiza duniani kama hicho, kwa sababu mimi nimeacha kazi yangu ya kuajiriwa na nilikuwa nalipwa vizuri, nimekuja kwake ili tupate hela. Inapokuja kazi ya kupata hela, yeye ananigeuzia kibao, ananiambia niajiri. Nililia sana. Nililia sana. Nililia sana. Yule mtu nilimchukulia kama ni adui yangu mkubwa mno katika maisha yangu. Niliachana na ile kampuni nikamwacha aendelee nayo. Mimi nikaanzisha vitu vingine kabisa. Nilikaa karibu mwaka mzima, moyoni mwangu nimemshika yule mtu kwamba ni mtu mbaya kuliko wote. Siku moja Mungu akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia ndani, akaniambia, Caesar, usipomwachia rafiki yako huyu na kumchukulia kwamba ni mtu mzuri, hautakaa uende mahali. Mtafute huyu mtu, mkae naye, mzungumze, umwambie umemsamehe. Eliza, si nikwambia tukamtafuta. Tukaenda, nakumbuka tulienda CBE Club, tukakaa pale CBE Club, akaja nikamwambia, rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, kimetokea kilichotokea, ila mimi naomba unisamehe nilipokosea, na mimi nakwambia nimekusamehe, sijakushika kitu chochote kuanzia leo. Baada ya hapo nikaendelea kufanya biashara, nikaendelea kufanya biashara. Sasa ujue wakati huo ninafanya biashara ya technology. Baada ya kufanya tu hivyo, Mungu ndio akaleta idea ya kwamba tunaweza kufanya biashara aina nyingine ambayo sio ya teknolojia, na mkaenda mbali. Ndio ikaja idea ya kuanza kufanya bidhaa za Grace Product. Na mke wangu, sasa mke wangu, hebu tufanye hichi kitu kwa pamoja. Mimi hizi biashara za teknolojia hizi naona hazitanipeleka mbali hizi. Tufanye hichi cha kwako ambacho yeye alikuwa anakifanya fanya kidogo kidogo. Kwa hiyo nikaungana naye kukifanya. Na nilivyoanza kuungana na mke wangu kufanya kile kitu, Mungu alifanya vitu vya ajabu katika kipindi. Kumbe tumeanza mwaka 2010, leo ni mwaka 2018. Juzi tu hapa, kuweka story iwe short. Juzi tu hapa nilikuwa namwambia mke wangu, kama kuna mtu mmoja inatakiwa tumnunulie zawadi kubwa kabisa. Kama kuna mtu mmoja anatakiwa tumnunulie zawadi kubwa kabisa, na ni kwa sababu tu alikuwa mtii mbele za Mungu. Mke wangu anauliza kwa nini alikuwa, kivipi alikuwa mtii mbele za Mungu? Mungu alimtumia ili anitoe mimi kwenye ile business, ili anifanyie ubaya, kwa sababu kitu alichonikifanyia ni kibaya. Kila mtu niliyemwambia akaniambia ni fulani ndio amefanya hivi, mbona haiwezekani, mbona ni mtu mzuri. Kumbe alitii sauti ya Mungu kuhakikisha mimi natoka kwenye ile business nilikuwa naifanya ili nije kwenye business ambayo Mungu anataka nifanye. Leo I'm a millionaire here, kwenye business ambayo sikuwa naifikiria. Yaani yeye akikutana na mimi anafanya saluti. Yaani hawezi kulingana na mimi kwa chochote. Lakini nini? Yule alitii amri ya Mungu ya kunitia mimi ubaya, na mimi nikatolewa kwenye kile. Wako watu wengi wanafanyiwa ubaya, wanafikiri kwamba eti yule mtu ni mbaya. Sio, watu wengi sio wabaya, wanatii utaratibu wa Mungu. Watu wengi wanatii utaratibu wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kwenda sehemu ambayo Mungu anaitaka bila kusukumwa, hayupo. Mimi nakuhakikishia wewe utakuwa shahidi yangu huko hapa na wewe uko kwenye TV utakuwa shahidi yangu. Hakuna mtu anayekwenda kwenye utaratibu wa Mungu bila kusukumwa. Wapo watu hapa wanajenga nyumba kwa sababu tu wamefukuzwa kwenye nyumba ya kupanga.
Sure.
Utaanza kumlaumu mwenye nyumba, lakini kumbe mwenye nyumba ametii sauti ya Mungu, ambia huyu mtu mfukuze huyu. Yaani that's the way God works. Hivyo ndio anavyofanya kazi Mungu. Anatumia watu ili vifanyike vitu, na anawatumia. Kukionekana hapa kunatakiwa ubaya, unafanywa ubaya. Gari yako ikiwa mbovu sana au ikiwa namna gani vipi, haitaki, anaweza akaleta tu gari lingine likagongelea mbali, lile gari likaishia kule. Yaani kuna vitu vibaya vinaweza kufanyika na wewe ukaviona vibaya, lakini ni mpango wa Mungu ili wewe kwenda. Huyu ndio Mungu ninayemwongelea mimi, Mungu wa mipango. Huwezi kufika kwenye mema ya Mungu kama hajakupitisha kwenye hizo njia zake. Njia zake ni ngumu. Yaani ni ngumu. Unaweza kukuta unafukuzwa kazi, unafukuzwa sehemu unayokaa, unazulumiwa mali ulionayo, nyumba. Unakuta mama au baba au mama amefiwa na mme wake, ndugu wa mme wanakuja wanadhulumu kila kitu alichonacho. Sasa unasikia, unauona kama ni ubaya sana, lakini Mungu ana mission zake tu. Anasema huyu nitamuua mme wake, Akishakufa mume wake, nitawainua yule mdogo wake, yule mume wake ndio jeuri yule, yule ndio nitamuinua juu yake huyu. Amnyang'anye kwanza hicho, kwa sababu mimi nataka nimpe kitu kizuri kuliko kile. Lakini wewe utaanza kufight, kufight, kufight. Kumbe wakati mwingine una fight tu na Mungu. Tuwe wepesi sana kukubali mazingira tulionayo. Yaani kitu kikitokea uwe mwepesi sana kukiaccept. Especially vitu vya kunyang'anywa nyang'anywa hivi. Yaani uwe mwepesi sana kuviachilia. Yaani uwe mwepesi sana kuviachilia. Hata usiwe na itikadi nyingi sana, sio za kimahakama, sio nini. Mipango ya Mungu ni mikubwa mno. Hakuna anayeweza kuipima. Ni mikubwa ya ajabu. Yeye anaona kule, wewe unaona hapa. Kwa hiyo anacheza draft. Kuna wakati fulani niliwahi kufundisha Chomoza nikasema Mungu ni drafter. Mcheza draft. Kuna watu wanajua kucheza draft huko. Wewe unagongaga kingi za kutosha?
Sana tu.
Sasa hamna mtu anagonga kingi kama Mungu. Na hebu nipe sheria ya kwenda kugonga, yani ukitaka kabisa kwamba sasa bana nataka nipate kingi kama tatu au mbili, unafanyaje?
Anyway, siwezi nikaielezea vizuri, lakini kwamba mpaka nihakikishe nimekula kete zake mpaka nikaenda upande wake kule kwenye ukuta wake.
Kwa kifupi tu. Unavyoenda ukula kwa kete zako, wewe kete zako wewe hali.
Kwa mantikio, yani maana yake hapo nacheza namna gani kwamba naweza nikampa ili akala ili mimi nikaruka nikafika kule.
Aha. Umesikia? Umesikia? Anasema unaweza ukampa akala. Umesikia? Unaweza ukampa kama nini?
Akala.
Akala. Hata Mungu anafanya hivyo hivyo. Anatoa vitu vyako watu wanakula. Lakini ni draft anacheza. Anasema hichi kitu kisipoliwa, hichi huyu ataingia kingi. Kwa hiyo anakitoa kinaliwa, anakitoa kinaliwa, afu unaingia kingi. Ukishaingia kingi unaweza ukacheza hivi.
Kala vyote vyote.
Mungu anataka ucheze kote kote. Hauwezi kucheza kote kote bila kuliwa. Kwa hiyo unapopoteza isikusumbue, isikusumbue, yani kupoteza isikusumbue, ni mpango wa Mungu kukupeleka. Mimi nilipoteza. Nakumbuka mke wangu atakuwa shahidi, nilikuwa nakaa Kinondoni. Siku hiyo nililala, wewe umeshawahi kulala chooni? Mimi nililala chooni. Yaani nilifika, nimeingia chumbani, nikaenda chooni, nikakaa hivi chini. Nililia. Yaani unajua kuna lia kama mtoto mdogo. Alafu nikalala chooni. Niliumia, haijawahi kutokea chini ya jua. Ila leo namuelewa sana Mungu. Huwaga napiga magoti chini namwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako yule. Sishukuru kwa sababu, nashukuru kwa sababu ya mtumishi wako yule, alikuwa mtii. Alitii alipo, maana mimi ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tumesoma naye primary school. Tumeishi naye jirani, yeye anaishi Sinza, mimi naishi pale Mlimani City hapo. Kwa hiyo ni watu ambao tunakuja tunacheza uwanja mmoja pale Mlimani City, kulikuwa hamna manyumba pale, kulikuwa na uwanja wa mpira. Tunacheza pale wote. Tunafahamiana. Tunapendana. Kwa hiyo ni marafiki mno. Afu anakuja kufanya kitu hicho. Lazima ilimchukua ugumu mno kukubali kufanya. Mtii kwa Mungu. Kwa hiyo naambia Mungu nakushukuru sana kwa sababu ya huyu mtu. Lakini kitu alichokifanya sio chema machoni pa watu wote waliosikia. Wote waliosikia hakikuwa kitu kizuri. Lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mimi naomba leo, kuanzia leo, tuanze kumwangalia Mungu katika jicho hilo. Tuanze kumwangalia ni Mungu ambaye anamiliki kila kitu. Tusimlimiti Mungu. Maana swali moja limekuja, kwa hiyo Mungu anamiliki shetani. Labda katika mawazo yako, Mungu anasema yeye aliumba vyote. Shetani yumo hayumo?
Yumo.
Sasa kwa nini leo ujiulize kwamba anamiliki shetani? Yaani Mungu hana nguvu kiasi kwamba akiamua kuchukua button yake kama anayo remote control yake akisema shetani leo kufa, shetani hata kufa.
Atakufa.
Sasa hivi mnamuongelea Mungu yupi? Mimi sijaelewa vizuri. Namuongelea Mungu huyo ambaye shetani yuko kwenye kiganja chake. Anytime akiamua stop ana stop, akiamua nenda anaenda. Ndio Mungu ninayemzungumza mimi hapa. Kwa hiyo ninaposema kwamba wote wale, Yesu anaposema kwamba wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, namuongelea Mungu ambaye aliamua kutanguliza wevi na wanyang'anyi ili wafanye kazi kwanza. Unajua giza isingekuwepo, hakuna mtu ambaye angetafuta mwanga. Unajua hicho kitu? Kwa sababu mwanga ungeonekana ni kitu obvious. Imagine hakuna usiku.
Imagine tu hakuna usiku. Hivi watu kweli wangehangaisha kutengeneza tena mabalbu ya kuwasha? Balbu zinakuja tu kwa sababu kuna giza. Mungu naye analiona hilo, anasema hawa watu mara fulani vile vile lazima waelewe kwamba kuna giza. Ili waone mwanga lazima waone kuna giza. Yeye alimleta Kristo ni nuru, lakini Kristo hawezi kuonekana nuru kama hakuna giza ya yeye kwenda kuingia. Kwa sababu anasema nuru ya ng'ara.
Gizani.
Hebu soma Yohana 1. Yohana 1:1.
Sali.
Yohana 1:1.
Yohana 1.
1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Aha. Endelea.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na uzima. Aha.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hapo hapo. Halo? Nayo nuru yang'aa wapi?
Gizani.
Yaani maana yake ni kwamba kama hamna giza hakuna nuru. Kwa sababu nuru yang'aa gizani. Sasa Mungu ata introduce vipi nuru? Lazima introduce giza. Giza ni nini? Hichi. Anaiba, anachinja, anaharibu. Hilo ni giza. Sasa hilo giza lipo, sasa analeta nuru. Maana ukisoma hapo, ukisoma hiyo Yohana 10 tulivyokuwa tunaisoma, anasema mwivi haji. Hebu rudi tena pale kwenye Yohana 10.
10:7.
Soma pale.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Yeah.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Yeah. Yeah.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kisha wawe nao tena. Unasikia? Anaongea mwivi haji ili aibe, kuharibu na kuchinja. Afu anasema sasa vice versa yake. Maana hichi kuharibu, kuchinja ni giza.
Samahani, hapo ni kitabu gani hicho?
Yohana, nilikuwa nasoma Yohana 10 kuanzia mstari wa 7.
Yes.
Anasema bali mimi nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao. Kuwa na uzima na kuwa nao tele maana yake nini? Ni nuru. Kwa hiyo lazima introduce giza. Kuna mara fulani kwenye Warumi anasema alileta sheria ili dhambi ipate kuzidi sana. Ulishasoma hapo mara? Ili dhambi ipate kuzidi sana. Maana yake nini? Ili giza iwe kubwa sana. Nuru ikija ionekane kwa hii ni nuru na hii ni giza. Kama kukiwa na mwanga kabisa afu wewe ukaleta nuru ukawasha, namna mtu anaweza kueleza kwamba hii ni nuru. Halo? Kuna mtu mwingine ana labda ana swali kwenye hapo, sio katika namna ya mbaya yoyote, ila kwa kutaka kuelewa zaidi hichi tulichokisema tu hivi. Tumesema vitu vingi leo. Karibu mzee wangu.
Nilikuwa naulizia juu ya amri za Mungu, za Yesu.
Amri, no, amri, ngoja niandike hapo.
Na kulikuwa na mtu alikuuliza akasema utazishika amri zangu. Sasa ulipotaka kuzungumza likaingia lingine. Sasa hizo amri za Yesu ni zipi?
Amri
Amri za Yesu.
za Yesu.
Ndio.
Mkinipenda mtazishika amri. Kwa hiyo unataka kuzijua hizi amri, si ndio? Nafikiri alimezungumza Yohana, ameelezea Yohana, nyaraka za Yohana, lakini pia kwenye Yohana nyaraka zake ameongea, lakini kwenye Yohana yenyewe pia amesema, labda tuanzie hapo kwa Yohana. Ukianza kusoma waraka wa Yohana 2 hapo, ukija kusoma kuanzia 7, hebu soma wapenzi
Siwaandikia amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo.
7, wapenzi.
Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli Imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
Anaongelea habari ya nini? Amri
10.
Anaongea amri ya nini? Amri mpya. Wewe umeongelea habari ya amri za Yesu, si ndio? Ambazo nafikiri anaongelea. Hapana, tusipoiona ya Yohana tutakuwa hatujaona kitu kizuri. Yohana Mtakatifu 13, soma labda 34. Yesu anasema Yohana,
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Kwa hiyo kwa nini Yesu anasema amri mpya? Amesema amri za Yesu lakini ameita mpya. Kwa nini anasema mpya? Kwa sababu kutakuwa na kuukuu, si ndio? Kwa hiyo amri mpya aliyotupa ni ipi?
Pendaneni.
Ya nini?
Upendo.
Upendo. Sasa Yesu anapokuja anasema mkinipenda mtazishika amri, mkinipenda mtazishika, anamaanisha nini? Mkinipenda mtasoma, mtashika amri ya amri 10. Mzee wangu naongea, umeelewa hivyo? Kwamba mkimpenda Yesu mtashika amri 10. Mkimpenda Yesu mtafanya nini? Amri yake ni ipi?
Upendo.
Ha? Upendo tu. Yaani hana shida. Ndio maana tumesoma kule kwenye nyaraka Yohana anasema siwapi amri ya zamani, siwapi amri mpya, nawapa amri ya zamani ambayo mmeisikia tangu zamani. Na mtu akisema kwamba anazishika hizi amri wakati anakwenda gizani, mtu anaposema kwamba anaenda gizani anamaanisha nini? Anamaanisha atembei katika nini? Katika upendo. Shida, yani Yesu yeye alichokuwa anataka, anataka tu tuingie kwenye amri moja tu ya upendo. Ukisoma kwenye Wagalatia, tumalizie na hiyo. Wagalatia 5, hebu soma kuanzia mstari wa 13.
Galatia 5:13. Maana ninyi ndugu mpate uhuru.
mliitwa Halo? Amesema ninyi ndugu mliitwa mfanye nini?
Mpate uhuru. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata
mwili, bali
tumikianeni kwa upendo.
Hebu rudia hilo neno,
tumikianeni kwa upendo.
Bali tumikianeni kwa upendo. Endelea.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja.
Halo. Torati
yote imetimilika katika neno moja.
Yote. Mzee wangu umesikia huko? Torati yote imetimilika katika neno Nalo ni nini?
moja. Nalo ni hili.
Na lipi?
Umpende jirani yako kama nafsi yako.
Upendo. Mmeitwa katika uhuru. Torati yote imetimilika katika neno moja tu, nalo ni upendo. Yesu anakuja anasema sikuja kuitangua sikuja kuitangua bali kuifanya nini?
Torati, Torati, Kuitimiliza.
Anaitimilizaje?
Yote kwa upendo.
Anaitimiliza tu kwa kuambia tu, hebu tokeni huko, ingieni kwenye upendo. Kuanzia sasa hivi kila mtu ampende tu mwenzie basi. Torati yote inatimilika kwenye hilo neno moja tu, mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Yaani unajua unapozungumza habari ya upendo unazungumza kitu kikubwa mno. Yaani uko hivi, mama mtumishi alikuwa amekaa kwenye hichi kiti, alafu wakati ameondoka kaacha simu yake. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Kuna amri inasema
usiibe.
Usiibe. Kwa hiyo nikifika hapa nasema amri inaniambia usiibe. Lakini ile amri tu ikiniambia usiibe inasema kwa nini nisiibe? Ah, mna bwana. Kwanza wanione. Alafu huyo anaingia mtini. Sawa. Mama mtumishi anakuja anatafuta simu, jamani simu yangu ilikuwa hapa tu. Yule yule anasema yani hata mimi sijaiona, unajua. Sijaiona kabisa. Kwa sababu anajua hata sachiwa, kashaizima kila kitu. Sijaiona kabisa. Ah, jamani yani watu simu sasa hivi ilivyo bei mbaya. Haya, akaondoka. Ameshaiba. Lakini vipi huyu mtu akitembea na amri hii? Sikiliza hii amri.
Huyu mtu ametokea vile vile, kaangalia mle, kaiona simu. Hello?
Mtumishi. Yes, hello.
Hello? Ah, alivyoiangalia ile simu anajua hapa si alikuwa amekaa mama mtumishi. Alafu anampenda mama mtumishi. Unategemea atafanyaje?
Tampelekea tu.
Ataichukua tu, bani, hii simu si ya mama mtumishi. Jamani, nampendaga mama mtumishi. Ngoja, anatokea mama mtumishi, kweli simu yako ndio hii mtumishi. Sasa nini kimemuokoa huyu mtu?
Pendo.
Pendo. Kuna sheria inasema usizini. Kuzini maana yake ni kutoka nje ya ndoa yako. Hivi mtu kabisa kweli umeamua tu kumpenda mke wako au kumpenda mme wako, utafanya hivyo kweli? Usisengenye. Kuna sheria inasema usisengenye. Mtu ukimpenda utamsengenya kweli? Yesu ndio anachotaka sisi. Utimilifu wa sheria yote unatimilika katika neno moja, nalo ni upendo. Ndio maana nasema hivi, mkipendana mtazishika amri zangu. Mkipendana mtazishika amri zangu, kwa sababu amri yake iko kwenye upendo. Mkipendana maana yake umeshika amri ya Yesu. Ukishika amri ya Yesu maana yake umependa, imeisha. Aina usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. No, no, no. Torati yote na manabii. Tena translation nyingine, maana torati yote na manabii imetimilika katika neno moja, nalo ni upendo. Imeisha. Ni ngumu kidogo kwa sababu ya hali tuliyoizoea. Ila tukitembea kwenye upendo tutadumu sana, tutaenda sana, tutaenda mbali sana. Ndio hicho nilichokisema kwamba mtu mmoja akasema, naomba uje ufike mahala utufundishe katika namna ya kufanikiwa kabisa katika kilele. Nafikiri ni wewe katika kilele. Mimi baada ya kuokoka, niliokoka mahala fulani na nikafundishwa sheria za Musa vizuri, nikazishika sana na nilizitumia kuhakikisha kwamba nafanikiwa. Hamna kitu ambacho nilikuwa sifanyi kupitia hizo, lakini hamna kipindi ambacho nimeishi kwa shida kama kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa kila nikijitahidi kufanya katika namna ya sheria ili nifanikiwe, ndivyo ambavyo nilikuwa ninashindwa na kushindwa na kushindwa na kushindwa na kushindwa. Sikukaa hata siku moja nikafanikiwa. Ila ilipofika mahala nikasikia huu ujumbe ambao leo nawasikilizisha nyinyi, nikaamua kuusikiliza, nikaamua kutembea nao. Maisha yangu yalianza kubadilika siku hadi siku hadi siku. Na ndio maana Mungu akaniambia na mke wangu kwamba anzisheni kampuni muite Grace Product. Wakati bado tuko kwenye visheria sheria vidogo vidogo. Baadaye akatuintroduce kwetu neema. Alivyo introduce kwetu neema, akaniambia ishini kwenye neema, na kwenye kila bidhaa yenu andikeni neema juu ya neema. Hivi unajua maana yake neema juu ya neema? Ushawahi kufikiria kwamba anasema hebu soma. Soma Yohana 1. Anza kusoma mstari wa 15, 15 na 16. Yohana anamshuhudia.
Yohana 1.
Yohana 1:15.
Yes, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea.
Halo? Halo?
Hello.
Kwa kuwa katika
Utimilifu wake sisi sote tulipokea.
nataka wote tuisikie hiyo tunapomalizia wote tunaondoka nayo hiyo. Katika utimilifu, katika utimilifu, katika utimilifu, katika utimilifu, utimilifu wake nani?
Wake, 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 wake
Katika utimilifu wake, utimilifu wake nani?
Kristo Yesu.
Kristo Yesu. Kwa hiyo sio utimilifu wetu. Kwa kuwa katika utimilifu wake tunapokea, sote tulipokea
Sisi sote tulipokea. Na neema juu ya neema
neema juu ya neema. Ndio ilipotoka hiyo, hicho kitu ambacho unakiona kwenye mashati yangu nikiwa nimevaa hili leo haijaandikwa hapo, utakuta nimeandikwa neema juu ya neema. Kwenye kila kitu, kwenye magari yetu, kwenye yote unakuta imeandikwa neema juu ya neema, neema juu ya neema. Katika yeye nani? Yesu Kristo. Katika utimilifu wake yeye huyo Yesu Kristo tunapokea neema juu ya neema. Sasa utimilifu wake yeye, katika utimilifu wake yeye ni kitu gani? Ndio hichi kitu ambacho tulikuwa tunakisema hapa kwamba yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao Wangapi wanapenda uzima?
tele.
Kama unapenda uzima, jifunze maneno ya uzima. Ila tabia ya maneno ya uzima ni hii moja, yanakera. Nataka uende na hili neno moja. Tabia ya maneno ya uzima yanakera. Yanakera kawaida iliyokuwepo. Yaani hayakubaliani na kawaida. Yaani mtu ambaye ana kawaida nyingi hawezi kupokea maneno ya uzima hata siku moja. Amen. Umebarikiwa sana.
Nashukuru kwa mchungaji mzee wa neno, lakini pia kwa Top TV ambao mmekuwa mkituhabarisha kuhusu habari hizi kwa muda mrefu. Lakini nawashukuru pia hata wanakigoma wenzangu ambao walioshiriki leo kwa sababu wamesaidia darasa kuwa na ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo namshukuru kila mmoja aliyeshiriki kwa namna yoyote ile, lakini iliyofanikisha kutimia kwa kipindi hichi.
Asante. Nafikiri mzee wa Neema najua ameelewa, uelewa wake ni mkubwa sana, na muda wa masaa 2 kwa kweli kwangu mwenyewe, kwa uelewa ninavyotamani kuelewa, kwa sisi tunatamani kujifunza, muda ni kidogo. Manake ni elimu, ni kama elimu mpya, kwa sababu watu tumekaa kwenye misingi ya kujua hivi, lakini mtu anapokuja kufungua kujua uhalisia wa vitu, kwa kweli masaa 2 ni kidogo. Na cha pili kwamba ninajua kuna watu wengi sana wanajikuta wanaishi kwenye mateso kwa sababu tu ya kutokujua uhalisia wa maandiko na kuishi kwenye mazingira ya kukalili na kukalilishwa. Kwa kikubwa tu kwamba hii mbio na hii safari, na mshauri awafikie wengi kuweza kufungua watu wakajua uhalisia wa maandiko kuliko kuishi kwa kukalili kama tunavyoishi kwa ukalili, mpaka inafikia kipindi watu tunajihukumu sisi wenyewe, lakini wakati maandiko yako wazi yanaweza kumfungua mtu na uhalisia. Kikubwa tu Biblia inasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi wamekosa hii maarifa na hatima yake wanaishi kwenye pingu ya kuwafunga wao, na hisi akiwafikia wengi kwa kadri awezavyo, tunaweza tukafunguka wengi, wanaweza kafunguka wengi, alafu wakajikuta wako huru kuitafuta kweli halisi.
Mimi nimeupokea kwa furaha sana kwa sababu kwa upande wangu mimi nilikuwa nimekwisha pata kumuona kwenye TV, Top TV, akiwa anafundisha baadhi ya masomo yake. Sasa namna alivyokuwa akifundisha ilikuwa ni tofauti na mtazamo uliokuwepo nao awali, ambao ulitokana na msimamo wangu wa kiimani uliofundishwa kanisani. Kwa hivyo niliposikia anafundisha tofauti na nikaona vitu vingi anafundisha nikavielewa sana, na nikasikia amekuja Kigoma, nilifurahi kwa sababu nilijua nitapata mambo tofauti zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimeshapata awali.
Tumejifunza mengi na waomba watu wengine wakija tena kwenye hii semina wawe watu wengi waje kusikiliza haya mahubiri waliokuwa wanasema, na ni mazuri sana, nimeyapenda na nimetokea kuyapenda. Wakija tena nitakuwa nakuja.